Yeah.
Tulipata nafasi nyingi tu za kuandikisha magoli mengi, na licha ya kufanya kazi nzuri sana, kuna haja ya kwenda kuboresha, japo kuwa golikipa wa Burkina Faso amefanya kazi yake vizuri, lakini tunapaswa kwenda kuboresha kwenye eneo letu la kushambulia vizuri.
Yeah.
Haijalishi nani anaenda kupata hiyo nafasi, kwa sababu ukitizama jinsi ambavyo tunacheza, mtu yote anaweza kupata nafasi ya kufunga. Amekwenda kufunga Mohamed Hussein na umekwenda kumuona kwenye nafasi ambayo utarajii kumuona, lakini ndiye ambaye amekwenda kufunga.
Kabisa.
Kwa hivyo tunapaswa kwenda kuboresha kwa kiasi gani eneo letu la kwenda kumalizia nafasi tunazozipata, kwa sababu hii ni mechi ambayo tumepata nafasi nyingi.
Yeah.
Kuna mechi nyingine tunakwenda kucheza aidha iwe ya nusu fainali, ya fainali na vitu vingine mfano hivyo, tupate nafasi chache tu za kutumia, tuweze kuzitumia vizuri.
Yeah. Mechi ya kwanza ya ufunguzi kuna mtu alisema bwana, hii mechi hii, wakati natazama mechi fika kama dakika 70 anasema Taifa Stars leo wanacheza mechi wanataka kutuonesha kwamba wamejiandaa.
Na
Nikamwangalia nikamwambia ni kweli wamejiandaa na wamekuonesha kwamba wanajiandaa, kwa sababu kazi unayoona viungo hawa watatu tu, kwa mfano Kagoma, Mudathiri pamoja na Feisal Salum, hawa watu wamefanya mazoezi ya kutosha, wamejiandaa kwa ajili ya kuonesha hichi ambacho wanakuonesha hapa, si ndio? Sasa inawezekana kuna imani za watu wanahisi pengine ile ilikuwa ni maigizo mechi ya kwanza. Yale ilikuwa sio maigizo. Unavyoona zile actions za washambuliaji wa Taifa Stars, maana yake wameaminiwa. Cha kwanza wameaminiwa kwamba nyinyi katika stage kubwa kama hizi mnayo nafasi ya kuonesha kitu bora sana. Na hiki kitu nimeshakizungumza sana kwamba hawa vijana wameaminiwa kupewa jezi ya Taifa Stars, wameaminiwa kupewa nafasi ya kuitumikia nembo ya timu ya taifa Tanzania, ni lazima waoneshe kitu ambacho walichokuwa nacho katika mguu. Sasa mashambulizi takriban 19 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso. Mashuti 8 kati ya hayo 19 golikipa huyu aliyapangua. Mashuti 8, nazungumzia mashuti 8 ambayo yamelenga kwenye goli lake, yalikuwa ni hatari, si ndio? Mashuti matatu kati ya hayo 8 golikipa huyu aliyapangua ndani ya 18, si ndio? Kwa maana yake ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina uwezo wa kumalizika na aidha ushindi wa magoli 5 kwa Taifa Stars kama sio uimara wa golikipa wa Burkina Faso. Sasa mechi inayokuja, niwaambie tu watu kwamba itakuwa sio tena maigizo wala itakuwa sio maonesho, bali itakuwa ni mechi ambayo Taifa Stars watakuwa serious kuliko hata mechi ya kwanza. Ni mechi ambayo Hemed Suleiman Morocco, nina imani hayo mashuti 8 ambayo golikipa ameyapangua, ninafahamu amempongeza golikipa, ameona kazi ya golikipa Burkina Faso na ameuona ubora wake, lakini hawezi kuwachekea washambuliaji wake ama hawezi kuwaacha washambuliaji wake wakaendelea na tabia kama hii ya kutotumia nafasi kwa ubora mkubwa. Sidogoshi ushindi wa magoli mawili ama sidogoshi jitihada za wachezaji kupata hayo magoli mawili, moja la penalty lakini moja likiwa ni la open play. Lakini tufahamu ya kwamba tunapoelekea katika hatua zinazozidi kuelekea, mechi zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo lazima washambuliaji wawe serious pale wanapozipata hizi nafasi za kufunga mabao. Kwa hiyo katika wakati huu ambao Taifa Stars wanajiandaa katika uwanja wa mazoezi, hili bila shaka linafanywa kazi. Bila shaka miguu ya Clement Mzize, miguu ya Sopu inanolewa vizuri kabisa kwa ajili ya nafasi hizo ziweze kutumika vyema, kwa sababu wapo wachezaji ambao wameonesha wanao uwezo wa kulishambulia box la mpinzani, lakini kutengeneza nafasi pia wanao uwezo huo. Idi Nado tengeneza nafasi za kutosha katika mchezo huo. Tuliona kuna wakati Mohamed Hussein Tshabalala akipanda kwenda kupandisha mashambulizi katika upande wa kushoto. Kuna wakati pia Shomari Kapombe alikuwa akisaidia kupandisha mashambulizi upande wa kulia, lakini tulikuwa tukiona jitihada pia za Feisal Salum na Mudathir Yahya wakijaribu kupenyeza pasi za katikati kuweza kupangua safu za ulinzi. Kwa hiyo ni jukumu la washambuliaji kuongeza ubora wa matumizi ya nafasi zao, lakini pia ubunifu wa benchi la ufundi chini ya Hemed Suleiman Morocco huenda likatupa kitu tofauti katika mchezo unaokuja.
sawa sawa. Kuhusiana na performance ya wachezaji, wamezungumzia Feisal Salum, Idi Nado kwa ukubwa wake, Clement Mzize, Abdul Suleiman Sopu. Umeona vipi partnership ya kwenye ushambuliaji ya Abdul Suleiman Sopu pamoja na Clement Mzize? Ni vijana wadogo. Na unaona vipi kuhusu future 2027 kwenye AFCON na washambuliaji ambao tuko nao Clement Mzize pamoja na Abdul Suleiman Sopu, kwa muda mfupi tu ambao tumewatazama, partnership yao umeona vipi ndani ya dakika 90?
Mimi ambacho nimekipenda, kusema partnership, unasema partnership kabla hatujaifafanua partnership yao ilikuwaje.
Na
Maana ukisema partnership maana yake unasema muunganiko kati yao, lakini Ushirikiano wao ambao ndio uko hapo hapo kwenye swala la partnership ndicho kitu ambacho mimi kilinivutia sana. Hawajacheza kwa pamoja kwa mechi nyingi yani
Yes, na ndio maana nikakwambia umeona vipi?
kwa mara ya kwanza kuwashuhudia wakicheza kwa pamoja na wakishirikiana namna ile, wakipokezana nafasi wakati mechi ikiendelea, wakipokezana pia ya pasi tofauti tofauti katika maeneo ambayo Taifa Stars walikuwa hatari sana, hasa kutokea upande wa kushoto ambao nilikuwa nikiona mara nyingi Mzize ndo akitokea upande ule. Ilikuwa ni combination moja hatari mno ambayo pengine inaweza ikatoa challenge kwa combination iliyopo ya level za juu ambayo ni ya Simon Msuva na Mbwana Samatta. Kwa hiyo future ya AFCON naiona ipo tayari kwenye miguu ya hawa watu wanne, Sopu na Mzize, Msuva pamoja na Samatta. Hizi combination mbili Hemed Suleiman Morocco anatakiwa aziamini, lakini pia anatakiwa aendelee kuwakumbusha watu walioko nyuma yao ya kwamba hawa sasa ndio watu wetu hatari, ndizo silaha zetu hatari ambazo zinaweza zikatupa heshima pia katika mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika pia katika ardhi ya Afrika Mashariki.
Sawa sawa. Maneno machache kwa viungo wa kati zaidi Yusuf Kagoma, na tuna mzani wa kurasa hapa siku hii ya leo ukieleza bila kujali majukumu yao, nani kiungo bora ambao unamuona.
Yeah.
Iko picha ya Feisal Salum Abdallah Feitoto, iko picha ya Mudathir Yahya Bas pamoja na Yusuf Kagoma, bila kujali majukumu yao. Ni wachezaji ambao wana majukumu, ni viungo ambao wana majukumu tofauti uwanjani.
Tofauti ya.
Lakini mimi ningependa tu wazungumzie overall kwa ujumla wake, jinsi ambavyo walikuwa wanarahisisha mchezo, jinsi ambavyo walikuwa wanawapa uhuru wale wachezaji wa mbele kwenda kucheza vizuri. Mudathir Yahya Abbas pamoja na Feisal Salum kusukuma mashambulizi kwenda mbele. Yusuf Kagoma alikuwa anafanya kazi gani za msingi ambazo kiungo anayecheza sehemu yake anapaswa kuzifanya?
Kuanzia dakika ya kwanza nguvu ya safu ya kiungo ya Tanzania ndipo ilipoanza kuonekana. Yaani katika kitu ambacho wapinzani watakihofia sana ni pale ambapo dakika ya kwanza tu wanapoiona nguvu ya safu ya viungo. Unajua hii ndio roho ya timu. Kuanzia namba 6, kazi yake Yusuf Kagoma ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mchezaji wa Burkina Faso ambaye akiwa na mpira mguuni kwa sekunde 2 awe na amani. Hakuna mchezaji alikuwa na amani akiwa na mpira mguuni anapokutana na Yusuf Kagoma uwanjani.
Inaitwa kata mti panda mti,
Kata mti panda mti. Alikuwa akiona tu mchezaji kama hajapokea pasi, kashafika katika mguu wake, anamuondolea uhuru akiwa na mpira.
nipe nikupe raha pate.
Maana yake huo uhuru ambao anakuwa nao Burkina Faso unarudishwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Sasa katika timu ya taifa ya Tanzania, mtu wa kwanza ambaye anaiona hiyo raha ya kumwona namba 6 akifanya kazi ngumu na kazi chafu pale katikati, mtu wa kwanza alikuwa ni Mudathir Yahya. Sasa Mudathir Yahya ubora wake ulikuwa ni katika matukio yote, kuanzia matukio ya kuzuia, kupoka mpira, pasi, kukimbia kwenda katika eneo la mpinzani, box to box, all round midfielder, all round action, ndio kazi kubwa alikuwa anaifanya.
Hiyo inaitwa box to box.
Mudathir asingekuwa na huo uwezo wa kufanya hivyo kama namba 6 yake isingekuwa imara kama Yusuf Kagoma. Namzungumzia Yusuf Kagoma ambaye katika dakika takriban 60 alishafanya tackling zaidi ya 3. Yaani zile successful tackle zaidi ya 3 katika mwendo wa dakika 60. Tena hizo successful tackle watu walikuwa wanazungumza wanasema kwamba huyu mtu muda sio mrefu atapata kadi.
Atapata kadi.
Lakini kadi alipata dakika 90 mwishoni kabisa mwa mchezo. Kwa maana yake tackling alizozifanya.
Tena alipata kadi tu kwa kubishana na mwamuzi, alikwenda kuruka juu, hakuridhia kile mwamuzi ambacho alikifanya, basi ndo pale akapata kadi.
Yes, ehe. Yeah. Kwa hiyo mwamuzi kwa nini hakumpa kadi katika hizo tackling alizozifanya? Ni kwa sababu aliona determination ya mchezaji ni kwenda kupokonya mpira na kumuondolea uhuru mpinzani na sio kwenda kumuumiza. Akili ambazo zimetumika hapo na wala sio nguvu nyingi. Sasa kazi za hawa watu wawili zikamrahisishia Feisal Salum kuwa kiungo wa maamuzi na kiungo msambazaji bora katika eneo la mwisho. Kwa hiyo tukiacha hayo majukumu yao, mimi mtu wa kwanza na ruhusu pia watu washangae, tena washangae haswa. Tumemzungumzia vizuri Yusuf Kagoma hapa, si ndio? Mtu anaweza akategemea tofauti, lakini namba 1 nitamweka Feisal Salum. Namba 2 nitamweka Yusuf Kagoma, namba 3 nitamweka Mudathir Yahya.
Sawa sawa.